Na wachawi wote kuanzia leo.
Bakari! Bakari! Bakari, amtoka nje! Bakari, sidhani na kuogopa na urefu wako wa mabua. Bakari, sidhani na kuogopa. Sikuogopi hata kidogo. Naomba mtoe huyu mwanamke.
Kwa kuwa nimeshamaliza shida zangu, haina shida.
Bakari.
Nenda kwa bwana wako.
Bakari, mimi sitaki kwenda kwa yule. Nakupenda wewe. Please usifanye hivyo.
Unajua kwa sababu gani nafanya hivi? Kuondola jiwezi kwa lolote lile. Kuondola ni joka la kibisa tu hapa kijijini.
Bakari, mimi nyoka yake Bakari.
Nisikilize nikwambie Kuondola. Unapoondoka hapa usikanyage tena kwenye nyumba yangu. Na iwe mwanzo na mwisho. Nisikuone tena kwenye nyumba.
Bakari, una kisasi cha watu wengi hapa kijijini. Utaona nitakachokufanyia.
Fuate bwana wako.
Hapana.
Fuate bwana wako.
Hapana, nakupenda wewe, please, please.
Kijana, zungumza maneno yako yote kwenye hiki kibuyu. Mambo yako yote yapo humu, yatakwisha. Kila kitu kitakuwa sawa. Shika kwa mikono yote miwili.
Bakari, nazungumza kwa hasira. Popote pale ulipo, uzulike maishani mwako na ujute, uone dunia ni chungu.
Nyanzala, mrembo wa kijiji, unaichukua umpendaye na kumwacha umpendaye. Sasa tumekuja na onyo letu.
Mrembo wa kijiji na kuona. Hivi unajua kama mimi ni mchawi mzuri hapa kijijini? Na naomba uniachie Bakari wangu kwa sababu ndio nimemtamani.
Nisikizeni nyinyi. Hamnitishi kwa lolote. Kwanza mimi ni mzuri, mweupe, vita bei na kama mkikuja na njaa naweza kuwasaidia viazi nikapike. Niweze kuwastiri.
Na utavaa uchafu.
Unasemaje wewe mwanamke?
Nimejaribu kumuonya mwanamke wako, hakutaka kunisikia. Sasa basi, nimemwacha Mungu afanye kazi yake. Nimeamua kurejea kwako ewe tunda la moyo wangu. Sijui na utanitelekeza.
Nisikilize nikwambie Nyasa. Mimi sijawahi kukupenda wewe na sintakuja kukupenda wewe. Kwa sababu mimi naona wewe ni kama mwanamke mwenye gundu, tena gundu kali inaonuka. Naona kama vile unaniletea uchafu nyumbani kwangu. Ondoka. Nyasa. Ondoka nyumbani kwangu.
Haya, asante, nashukuru. Ila nafurahi kukuona katika ulimwengu mwingine.
Mimi mtoko unitishie kiporo. Asubuhi nina hiari ya kukula ama kukuacha.
Nyanyuka utulie, una tatizo gani? Hebu nyanyuka utulie. Jomba Sumani, tunaenda.
Mara nyingi watu kama hawa huwa na mapenzi ya dhati, lakini tatizo lao tu mapenzi yao huwa ya usaliti, na wanapojaribu kushupaza shingo zao huvunjika, mwisho wao unakuwa mbaya. Vipi, pancha ziko ngapi hapo?
Ziko pancha mbili zenye thamani shilingi 500.
Basi sawa, zote nitazilipia.
Hivi hebu shika wewe, shika hapa nyuma, shika. Yaani usifanye pepe, shika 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 tena, shika. Ji, wewe utakuwa unasema hivi. Haya, panda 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 panda, sawa. Sawa. Sio na hivi, twende action.
Unaharibu hiyo movie wewe, unachekacheka nini sasa?
Haya, Kigwa Kigwa.
Cheni. Sauti ongeza.